Ongea binti Msegena, sisi tuko hapa tunakusikiliza. Kama ni tatizo basi tutakusaidia kulitatua.
Yaani ni hivi mfalme, nilitaka kukwambia toka mwanzo hivi kwamba mwanao Sam Cheupe ambaye ni mme wangu mimi mtarajiwa ana mahusiano na huyu.
Aise, vipi tena Bi Kachala? Umetaka mwenyewe binti wa watu azungumze mbele yako ili usikie ni kitu gani kinamsibu. Haya, binti wa watu ameamua kufunguka, umeanza kutia kelele ili kumzonga asiweze kuzungumza anachotaka kukisema. Kwa nini unafanya hivyo? Eti Bi Kachala, nazungumza na wewe. Kwa nini unamzonga binti wa watu asiweze kusema anachotaka kukisema?
Mimi sioni kama ana jambo la msingi mfalme. Ni umalaya tu unamsumbua huyu. Ndio maana sitaki azungumze anachotaka kukisema. Hamna jambo la msingi hapo, anapoteza muda wa watu tu. Kwanza mwambie aondoke hapa mbele yetu.
Hapana. Tumpe nafasi kwanza binti azungumze kinachomsibu, tena bila kumbugudhi wala kumzongazonga. Azungumze kwa amani kabisa ili tujue ni kitu gani kinamsibu, kwa sababu mimi nategemea huyu ndo awe mke wa mwana mfalme, mke pendwa kabisa wa mwanangu Sam Cheupe. Sasa amesema sijui Sam ana mahusiano na nataka nijue ni kitu gani hicho kinaendelea. Bi Kachala, nakuomba sana, acha kumzonga binti, azungumze vizuri nisikie ni kitu gani hicho kinamsibu.
Mtukufu mfalme, unajua muda ni mchache mme wangu, na kama ulivyosema kwamba kesho kutakuwa na hafla ya harusi hapa, muda huu unapaswa ujiandae mme wangu, ujiandae kwa sherehe kubwa inayokuja kesho, na si kumsikiliza mpuuzi huyu mtoto. Hebu mwambie aondoke bwana. Bi Kachala, kwa hakika wewe ndo unataka kupoteza muda wa mtukufu mfalme, kwa sababu maneno nitakayoyasema ni machache tu, hayachukui hata sekunde 5. Ni maneno mafupi sana ya kumweleza mfalme ukweli wa mambo yalivyo, lakini wewe unataka kulirefusha ili swala liwe refu. Hebu basi niipe nafasi mimi nizungumze, nimwambie mfalme ni kitu gani kinaendelea. Hivi kumbe aka kanawashwa eh? Eti we binti unawashwa, una vipele mnato vinakusumbua. Muda wa kuzungumza na mume wangu haupo, umeshaisha. Kama umeshindwa kumwambia toka mwanzo, basi sasa hivi nafasi haipo tena. Mume wangu ana kazi nzito kesho, ana hafla kubwa sana ya harusi, nataka nimwandae kesho, anaoa, anamuoa binti Amanda mrembo. Sasa huo muda wa kuzungumza na wewe kumweleza maneno ambayo hayana maana, huo muda haupo tena. Hebu toka wewe.
Aisee, Bi Kachala, unajua wewe ni kigeugeu sana mke wangu. Mwanzoni ulikuwa unamlazimisha binti wa watu azungumze, sema sema, nataka kusikia ni kitu gani. Sasa hivi binti ameamua kufunguka, unamzonga. Eti muda ni mchache. Muda mchache upi? Mimi kama ni maandalizi ya harusi nishayafanya toka wiki iliyopita. Niko vizuri, nimejipanga kwa kila kitu. Hakuna muda tena wa kupoteza hapa. Mimi muda ninao mwingi sana, sina haja ya kujiandaa zaidi, nishajiandaa na shughuli kesho lazima iwepo. Nataka kujua hiki anachokizungumza huyu binti, nahisi kama kina mantiki kwangu, na mimi nahitaji kujua. Binti, hamna kuondoka hapa. Nataka nijue ni kitu gani hicho. Zungumza.
Mtukufu wangu mfalme, ishu ni kwamba mwanao Sam Cheupe ana mahusiano na... Hasa mbona linapiga kelele hili? Mwanao Sam Cheupe ana mahusiano
Aise, Bi Kachala, unataka kunikera, unataka kunikasirisha na kuuliza, unataka kunikera niwe na hasira nyingi kichwani nikufanye kitu kibaya? Kwa nini unafanya upuuzi wa namna hiyo? Mwache binti azungumze, mwache binti amalizie kusema. Mimi nataka kujua ni kitu gani hicho kinaendelea. Binti, hebu malizia. Mwanangu Sam Cheupe ana mahusiano na nini? Hebu malizia hapo.
ana mahusiano na huyu. Huyu anatia kelele, huyu anajua ninachotaka kukizungumza huyu.
Hebu zungumza binti.
Mwanao Sam Cheupe ana mahusiano na... Umeona sasa?
Kinachotaka kuzungumza unakijua Bi Kachala, si ndio? Na kama sio, kwa nini unakoroga? Kwa nini unavuruga ili mradi tu kisisikike ni kitu gani anataka kukizungumza huyu binti? Kwa nini? Hizo kelele zinatoka wapi?
Mimi hata sijui kelele zinatoka wapi mfalme, kwa sababu najikaza kukaa kimya ili azungumze, lakini akitaka kuzungumza tu unapata mhehemko wa kisaikolojia usiokuwa wa kawaida. Najikuta tu nimetia kelele. Mimi hata sijui kwa kweli imekuwaje.
Aha, sasa hutaki kuwepo hapa ndani tena, kwa sababu kama umeshindwa kujizuia kuto kupiga kelele, basi tuache tuzungumze tukiwa wawili. Toka nje. Askari, hebu njoni mumtoe huyu.
Hapana mfalme, nitajikaza, sitapiga kelele tena. Namwacha tu azungumze huo uongo wake, maana najua huo ni uongo mtupu.
Haya, kuwa huru binti, zungumza.
Kitundu, unajua wewe ni rafiki yangu na mimi sitachoka kukushauri, hata kama ushauri wangu utaona ni wa kijinga, lakini ukweli ndio huo. Nitakushauri siku zote za maisha yangu, kwa sababu Waswahili wanasema hivi, kelele za chura hazimnyamazishi tembo kunywa maji. Wewe ni kama chura tu kwa Sam, huwezi kumwachisha au huwezi kuzuia mapenzi ya Sam kwa Mwantumu. Huwezi kuzuia mapenzi ya Mwantumu kwa Sam. Mwantumu mwenyewe anapenda sana kuolewa kwenye jumba la kifalme. Wewe huna sauti tena, huna uwezo wa kumzuia yule binti. Achana naye, yule sio bahati yako tena. Tafuta binti mwingine, kijijini kuna mabinti wengi sana.
Na mimi ngoja nikuchape na msemo mmoja wa wahenga unaosema kwamba mwenda giza haogopi kwao. Ndio hivyo kweli. Mwenda giza haogopi kwa kwetu kuna giza la kwenda. Kwendeni kwenye giza kwenu, nenda na giza kwenu. Usiku utakuwa ni mishale ya usiku. Mimi ndio hivyo nishakwambia Kombo kwamba mimi sitaogopa lolote. Sitaogopa giza, sitamwogopa Sam, haijalishi yeye anatoka kwenye koo ya kifalme, lakini kwa sababu napambania kitu changu ninachokipenda, nitapambana kwa uwezo wangu wote bila kuogopa lolote lile. Mimi nipo tayari. Umesikia Kombo? Nipo tayari kwa lolote. Lazima nimharibu sura yule dogo.
Matokeo yake hapo Kitundu, nikwambie, hautafanikiwa kwa lolote. Ukifanya hivyo si kwamba eti ndio utamrudisha Mwantumu kwenye penzi lenu. Hapana. Yaani hapo matokeo yake ni kwamba utaadhibiwa adhabu kubwa sana ya kifo. Utakufa kwa kunyongwa mbele ya wanakijiji. Acha ujinga wewe. Mapenzi ni kitu kidogo sana ambacho unaweza kukibadilisha kwa muda mfupi. Tafuta mwanamke mwingine atakuliwaza, utamsahau Mwantumu. Achana naye, kwani yeye ana alimasi kwenye kishundu? Nakuuliza mjomba, huyo Mwantumu ana alimasi kwenye kishundu?
Kombo, moyo wangu mimi mwenzio nilishausajanga mapanga, sajanga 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 vipande vipande, nikampa Mwantumu akaupika supu akanywa. Moyo wangu anao yule binti, mimi sitoweza kuishi bila yeye. Ndio maana nakwambia mimi niko tayari. Acha tu nyongwe mbele ya wanakijiji nipotee, lakini siwezi kuishi bila Mwantumu. Mimi nishaapa, sitoweza kamwe. Nitapambana, nitapambana kwa namna yoyote ile. Lazima Mwantumu nimrudishe kwenye penzi, na kama itashindikana, heri nife.
Ama kweli kichwa cha panzi siku zote hakibebi mzigo. Nimeamini huo mwinuko wa kichwa chako kilivyobinuka kama kidonge cha utapiamlo, ndivyo hivyo hivyo mawazo yako nayo yalivyo. Yaani kweli unataka kuchezea uhai wako eti kisa penzi la binti ambaye amependana na mwanamume mwingine. We ni mwendo wazimu we. Unataka kufa? Haya, kufa. Kufa mwendo wazimu wewe.
Acha nife, niueni.
Aise nyie, vipi hapo?
Shega tu.
Haya tuondokeni kwanza, nishamaliza mambo yangu.
Ah, Salange we lomodia hona, vipi uko poa? Mie kama askari katika kasiri hii ya mfalme Bokasa nasema hilo jina halijanipendeza. La, hulijui jina langu, ni bora uniite askari. Sam, jina langu walijua vizuri kabisa na kuheshimu mtukufu mwana mfalme. Mie naitwa Ngunga. Ah, nawe hujui kutaniwa rafiki yangu. Nilikuwa nakutania tu, wala sina maana hiyo. Ni utani tu hapa na pale. Utani wako mie sijaukataa, lakini si katika hilo jina Lomodia hona. Hilo jina mie silitaki. Haya, kwanza sema kitu gani kimekuleta hapa? Mie nishachoka kwanza. Sasa sikiliza rafiki yangu, kuna kazi moja nataka unisaidie. Mke wangu mimi mtarajiwa ana changamoto moja ambayo inamsumbua. Yaani hana amani, hana ule uhuru, kwa sababu kuna mtu ndani ya hii kasri alishawahi kumtisha kwamba atamuua, atamfanya kitu kibaya. Kwa hiyo bado hana amani kabisa, anaishi lakini ana wasiwasi mkubwa. Sasa nilikuwa naomba wewe uwe kama ndo mlinzi wake, yani umlinde yule mwanamke wangu asije akapata matatizo. Alo, niwe bodyguard wake, si ndio? Ehe, huo unampa ulinzi kila anapokuwa anakwenda. Sijui kama utaiweza hiyo kazi. Sasa kwa nini nsiweze? Ulegevu upo katika domo tu, lakini mie nkakamavu kweli kweli, naweza na hakuna kitu kibaya kitakachomkuta. Niamini mimi, mie njemedari kweli kweli. Nakuamini sana Ngunga. Basi kuanzia leo utakuwa unafanya hiyo kazi.
Mtukufu mfalme, mwanao Sam Cheupe ana mahusiano na huyu Bi Kachala, na kwa tafiti zangu nilizozifanya, tatizo sio mwanao Tatizo ni huyu mama Bikachala analazimisha mapenzi kwa mtoto wako, na ameshanionya mimi eti niachane naye kwa sababu ni mpenzi wake, na nikiendelea na mapenzi na Sam ataniua. Ui, nimebanwa na haja kubwa.
I say, unajua I can't believe. Siamini hiki ninachokisikia. Ina maana Bikachala unamtaka kijana wangu mimi niliyemzaa mwenyewe, kijana aliyetoka kiunoni kwangu, Sam Cheupe, unamtaka kimapenzi? Unalazimisha mapenzi kwa kijana wangu, si ndio?
Bokasa mfalme, kipenzi changu, mie mwenzako tumbo la kuhara limenshika hapa na harisha, yaani nikithubutu kuongeza tu sauti kidogo basi msede nde pwarapwara. Na harisha mme wangu, siwezi kuzungumza sana. Naomba mniache kwanza niende msalani.
Usiniambie habari za kwenda msalani mke wangu. Wewe uniambie imekuwaje? Yaani imekuwaje wewe Bikachala ukawa unalazimisha mapenzi kwa mtoto wako? Yule si mtoto wako yule. Na unajua kabisa Sam Cheupe ni mtoto wangu wa damu, nimemzaa, umemkuta hapa kwenye kasri ya kifalme na nilikueleza kwamba huyu ni mtoto wangu wa damu. Sasa ni vipi wewe umtake Sam kimapenzi? Nielekeze Bikachala, kwa nini unathubutu kufanya upuuzi kama huo?
Ui! Ah, yanashuka. Yanashuka Bokasa, naomba niende msalani.
Muongo wewe. Hayashuki wala nini hapa. Na mimi sitakuruhusu utoke hapa Bikachala hadi uniambie. Yaani imekuwaje wewe hadi unakuja kutoka kimapenzi na mtoto wangu niliyemzaa mwenyewe? Yaani wewe ni sheitani kiasi gani wewe mwanamke wewe? Naomba uniambie hiki kinachozungumza ni kweli au uongo?
Basi ninge nafasi kwanza nikapinchule mnumangu. Nitajimwagia kifako babangu. Nielewe mwenzako, nimeshikwa vibaya mno. Yaani hapa kiuno changu hadi kinafanya te te te. Naomba basi niende kwanza, nitakuja kukuambia ukweli wa mambo yalivyo.
Hapana. Sitakuruhusu utoe hata hatua moja hapa Bikachala hadi uniambie hiki kinachozungumzwa ni cha kweli ama uongo. Na kama ni ukweli, kwa nini uthubutu kuniunganisha mimi na mtoto wangu? Umenifanyia usaliti mkubwa sana. Tena usaliti huo sio usaliti tu, huo ni ushetani. Haiwezekani wewe uwaunganishe mtoto na baba yake unatoka nao kimapenzi. Hilo swala haliwezekani. Huo ni zaidi ya umalaya ujue. Hapo umepitiliza. Sasa nataka uniambie, nithibitishe kama hiki kinachozungumzwa na huyu binti ni cha kweli ama uongo.
Bokasa, Bokasa mme wangu, kitope kinagonga kwenye vyupi.
Acha kigonge tu.
Bokasa, unajua sio utani, nakwambia ukweli mume wangu. Kitope kinagonga kwenye vyupi. Iyo, unasikia vitu hivyo? Mtukufu mfalme, anya kweli huyo.
Acha anye tu, lakini mimi sitamruhusu atoke hapa pasi na kuniambia kama hiki kilichozungumzwa na binti wewe ni cha kweli ama uongo. Nataka nijue kama ni ukweli, nijue nafanya nini huyu. Namfanya nini huyu mama mchafu kiasi hiki? Amekuja kuniharibia kasri yangu. Amekuja kutia laana kwenye kasri yangu kubwa namna hii. Ni upuuzi. Sitamruhusu atoke. Hapa atoki mtu. Kama kunyanye tu.
Ui! Nadondosha kwicho kipenzi changu. Kwicho tena.
Kwicho naye hapo tena kaingiaje? Unanichanganya ujue Bikachala.
Mi mwenyewe nachanganyikiwa mtukufu. Naondoka bila ruhusa. Utanisamehe kwa kweli.
We Bikachala. Bikachala, ina maana unaondoka bila kunithibitishia kwamba hiki kilichozungumza ni kweli ama uongo?
Yaani hadi hapo mfalme ushapata jibu kwamba hiki nilichozungumza ni cha kweli na wala simuonei. Nazungumza ukweli wa mambo kabisa. Mwanao Samu alikuwa anakataa kuja kukuambia kwa sababu anaogopa. Huyu mama anamlazimisha kimapenzi. Na huo ni ukweli niliyokuambia, wala siwezi kukudanganya. Si unaona mtu kapata ukengentela? Huwezi ukapata ukengentela kwa kitu ambacho unasingiziwa. Ni ukweli huo.
Mzee wangu Msegena, Fuvu, mimi sina kitu cha maana sana ambacho kimenileta hapa. Lakini najua unafahamu kwamba mimi nampenda sana mtoto wako. Na tayari nilishaanza taratibu za kuleta barua, mkaje, kilemba, kila kitu nilishaanza kukileta kwa sababu ya kufanya maandalizi ya kumuoa. Lakini kwa nini mmenifanyia ukatili wa kiasi kile? Yaani kweli umeruhusu binti yako aolewe na mwana mfalme hali ya kuwa mimi tayari nishatoa posa? Kijana wangu Kitundu, hilo mimi sio kosa langu kwa kweli.
Naomba tu usinilaumu kwa sababu mimi mwenyewe nilimkatalia yule binti kwamba usithubutu kufanya hivyo, kwa sababu tayari kuna mtu ameleta posa, ameleta mkaje, ameleta kilemba. Umeona? Sasa lakini mwanangu hakunielewa. Akasema, bwana, mimi chaguo langu ni Sam Cheupe, mtoto wa mwana mfalme, na pia ni bahati kubwa hii nimeipata. Kama naolewa kwenye jumba la kifalme, maana yake na mimi nitafaidi matunda ya kwenye ile kasri. Basi mimi nikawa sina hiana. Binti chaguo lake nikaliweka kipaumbele, nikamruhusu aende akaolewe na mwana mfalme. Kwa hiyo usinilaumu mimi kijana, mlaumu Mwantumu, si mimi.
Basi baba yangu mzee Msegena Fuvu, naomba unisaidie. Nisaidie yule binti arudi kwangu, kwa sababu mimi nampenda sana Mwantumu na naona kabisa siwezi kuishi maisha yangu bila Mwantumu. Maisha yangu yatakuwa magumu sana, na kibaya zaidi yule binti mmempeleka sehemu ambayo mimi nafanya kazi kutwa nzima, namuona binti anakumbatiwa hivi, purukushani nyingi naziona. Sasa mimi naumia moyoni, maumivu hayataniisha. Kwa nini mimi niishi kwenye ndoto za namna hii? Naomba unisaidie kama inawezekana kuvunja ndoa, kuvunja kila kitu, Mwantumu arudi kwangu. Nenda kasimame, kazungumze na mfalme, kazungumze na Sam kwamba huyu binti tayari kashawekewa posa.
Kitundu mwanangu, nayajua maumivu ya mapenzi. Sijui nalia, sijui nacheka, lakini kiufupi ni kwamba mimi sina namna tena, kwa sababu binti ndiyo chaguo lake. Yaani kumbuka ni binti, sio mimi. Mimi siye ninayeolewa, anayeolewa ni Mwantumu. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo anaamua ni wapi aende. Ameamua kwenda kwa Sam Cheupe, mwana mfalme. Mimi sina mamlaka tena ya kumwambia arudi aende wapi wapi. Hayo ni maamuzi yake. Kwa hiyo kwa kweli naomba unisamehe sana kwa kuwa sitoweza kufanya lolote lile katika hilo.
Nakuomba basi mara ya mwisho mzee wangu, zungumza na mwanao, mwambie mwanao kwamba Kitundu anakupenda. Achana na Sam Cheupe, rudi kwa Kitundu. Mimi najua wewe anakusikiliza zaidi, naomba unisaidie. Mwambie mwanao kwamba anapendwa huku, kuna mtoto wa mtu kampenda vibaya, anateseka.
We kabwanga ngala yako we. We masikio umetia pamba, unisikii ninachokwambia? Eh? Kama umeshindwa kumwambia mwenyewe Mwantumu kwamba asiende kuolewa na mwana mfalme, abaki kwako, unampenda, ndo unanituma mimi nikamwambie? Yaani unamtuma baba yake mzazi wa Mwantumu aende akamtongoze mwanaye, akutongoze wewe. Umenifanya mimi nyoka. Hebu tuheshimiane kwanza, hizo ni kuvunjana heshima. Hebu acha ujinga na upuuzi kama huo, sitaki tena kusikia. Usitake niwe mkali.
Basi samahani mzee kama nimekukosea heshima.
Na uondoke hapa, hakuna chako tena. Nenda, ondoka, nenda kafanye shughuli zako, usinichefue akili. Mimi nahitaji utulivu, sitaki fujo na watu. Kwa hiyo please, hebu ondoka kwenye kilinge changu. Toka wewe.
Sawa, naondoka sasa. Vipi kuhusu nani mkaje ule kilemba, pesa zangu vipi?
Leo nimechanganya lusuo, chang'aa na ulanzi. Kichwa changu kinafanya nzee, sisikii chochote kile kijana. Ondoka. Nimeamua kuita kikao hiki cha ghafla ili nipate uthibitisho kwa kile ambacho nimeambiwa. Mwanangu Sam, nimepata taarifa za kusikitisha sana. Taarifa ambazo kama ni za kweli zitakuwa ni taarifa za kishetani, za laana katika kasiri yangu mimi kama Bukasa. Taarifa zenyewe ni kwamba Sam, huyu Bi Kachala, huyu mke wangu kipenzi Malikia, anakutaka wewe kimapenzi. Na sio kwamba anakutaka, tayari mpo kwenye mahusiano ya kimya kimya. Heti hilo swala ni la kweli ama ni uvumi tu? Naomba unijibu mwanangu. Naomba unijibu, usimwangalie Bi Kachala usoni. Waswahili wanasema ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Nataka uyafichue maovu na takataka zote ambazo anazifanya huyu bibi za kiwenda wazimu za kishetani kwenye kasiri yangu. Uniambie ukweli, hiki kilichozungumzwa ni cha kweli Ama ni uvumi tu?
Ni uvumi tu ule mfalme.
Wewe sijakuuliza wewe.
Okay, sawa, kumradhi.
Zungumza mwanangu. Nimekupa nafasi, zungumza, usiwe na wasiwasi. Nataka nithibitishe ukweli wa hili jambo. Kama ni laana ishafanyika, nijue namna ya kuitatua, ili nijue ni namna gani nitatoa adhabu kwa huyu mama. Kama ni ushetani huwa ameufanya, nimuue kabisa, nimmalize, asionekane tena kwenye ulimwengu huu na kijiji hiki chenye falme kubwa ya mfalme Bokasa. Hili swala kwa kweli limeniuma sana, mimi mwenyewe naongea natetemeka moyoni. Hebu niambie Sam, ni kweli mama yako alikulazimisha? Alikulazimisha kimapenzi? Baba yangu mzazi Mfalme Bokasa, kusema ukweli, mimi niongee tu ukweli kutoka moyoni. Mimi sijawahi kuwa na mazoea ya namna hiyo na mama yangu Bi Kachala. Bi Kachala ananiheshimu mimi kama mtoto wake, na mimi namuheshimu kama mama yangu mzazi. Hatujawahi kukoseana heshima namna hiyo. Ni nani kakupa taarifa hizo za uongo?